Unadhani natania eti? Unadhani natania? Ngoja nikufundishe adabu.
Sele, hongera sana kwa kazi nzuri uliyoifanya ya kuhakikisha unamtia Cheupe kwenye mikono yetu. Naweza kusema kwamba huu ni ushindi mkubwa na pengine litasalia kuwa tukio la kihistoria kwenye hii vita ya kuhakikisha tunamkata Kisauti ulimi na mpunguza nguvu. Sasa basi, mimi nachoweza kusema, najivunia sana kufanya kazi na wewe, na kwa kweli sijutii kutokana na jitihada na ubunifu wako na bidii zako, huniangushi. Safi sana Sele.
Mtaalamu, hata mimi sijutii kufanya kazi na wewe kwa sababu una maono na mipango yako ni mizuri sana. Ila nina ombi moja mtaalamu. Naomba usije ukamdhuru Cheupe. Tumtumie tu kwa ajili ya malengo ambayo tumeyaweka bayana. Tukishakamilisha malengo yetu, basi umwachie aende, yani awe huru.
Sawa, mimi ombi lako nimelipokea na nimelikubali, isipokuwa na wewe kuna kazi nataka unifanyie. Nataka kuanzia saizi umfuatilie Kisauti hatua kwa hatua, kila dakika, kila sekunde, mpaka ufahamu anakuwa wapi, anafanya nini na nani. Hizo taarifa zote nataka kuona kusanya na niletea mimi. Kisha sasa mimi nitajua jinsi ya kuzichakata na kuzifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba tunamweka chini ya ulinzi, tunamdhibiti na kukamilisha huu mpango wetu wa kuchukua nguvu. Umenielewa?
Sawa mtaalamu, kwa hilo ondoa shaka na nitafanya kama ulivyoagiza.
Kisauti, umenipigia simu ulikuwa unamuulizia Cheupe. Kwani kuna tatizo? Maana nilipokuuliza kwenye simu kunijibu.
Cheupe anashikiliwa na watu wabaya, nikimaanisha kwamba wachawi wanamshikilia tena. Unajua, mwanzoni nilipata taarifa mbaya na ishara ilinionyesha kwamba wewe ndo ambaye wanakuinda, na kumbe umenichezea shere. Badala yake umemchukua Cheupe.
Ama kweli. Sasa hapa ndo naamini kama kweli Cheupe ameacha uchawi. Kwa hiyo alivyoona kuwa Cheupe amewasaliti ndo ameamua kumchukua. Kosa hapo unafanyaje sasa?
Mariam, naomba unisikilize kwa makini. Nenda moja kwa moja mpaka anapoishi Cheupe. Ingia ndani. Angalia kwenye mabegi yake, chukua nguo zake za ndani, yaani namaanisha zote, usiache hata hii moja. Baada ya hapo, kimbia haraka sana niletee hapa. Kuna kitu nahitaji kufanya, maana huo ndo msaada pekee uliosalia.
Kisauti, nguo za ndani. Nguo za ndani za Cheupe. Weza nini?
Mariam, fanya nilichokuambia. Acha kuniuliza cha nini wala za kazi gani. Wewe fanya kama ambavyo mimi nimekuambia. Wahi haraka. Mimi nakusubiri hapa hapa.
Basi sawa, kwani basi nikachukue kimfuko ndani.
Cheupe, haya yote umeyataka mwenyewe. Kosa kubwa ulilolifanya ni kutusaliti sisi na kwenda kukaa na adui yetu ambaye ni Kisauti. Sasa haya ndo anayokukuta. Kila mtu analipwa kulingana na yale anayoyafanya.
Sele, naomba unisikilize kwa makini. Ondoka hapa moja kwa moja mpaka anapokaa Cheupe. Ukifika ingia ndani, kisha chukua nguo zake zote, komba zote ulete hapa, kwa sababu kuna watu ambao wanataka kuzichukua na sio kwa nia nzuri. Sasa kabla hajazichukua, muwahi, jitahidi ufanye haraka uzilete hapa.
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa. Nitafanya kama ambavyo umeagiza na nakuahidi kwamba hizo nguo nazileta hapa tena muda huu.
Hakikisha unafanya hivyo, maana kama tutazipata hizi nguo basi itakuwa na msaada mkubwa sana kwetu, lakini tukifeli zikaangukia mikononi mwa watu wabaya, Sele, na kuhakikishia itakuwa changamoto na mtihani mkubwa kwetu. Tafadhali hakikisha unafanya hivyo upesi. Chukua nguo zilete hapa, nenda haraka.
Ehe. Umepata nilichokuagiza?
Eh, nimefanikiwa.
Mariam, nimekuagiza nini?
Nguo za ndani za Cheupe.
Mariam, hizi ndio nguo za ndani za Cheupe?
Ndio.
Mariam, hii si mifuko hii? Eh? Au tuseme mimi nimechanganyikiwa? Hii si mifuko hii? Hii. Eh? Shika.
Lakini Kisauti, mimi nimeenda kabisa nimechukua nguo za ndani za Cheupe kabisa mwenyewe kabisa, nimehakikisha kabisa nimeziweka humu, nimekuja nazo. Mimi sijafanya hata makosa.
Nisikilize. Kuna mjinga anatuchezea mchezo. Sasa nitamfurahisha. Makofi. Unachonitafuta na kuhakikishia utakipata.
Mtaalamu, nimefanya kama ulivyoniagiza. Nimezileta zile nguo. Hizi hapa.
Safi sana Sele, vizuri sana. Sele, unajua mimi huwa nakupenda kwa sababu wewe ukitumwa kitu nafanya vile vile, huniangushi. Sasa hili begi uliloleta hili na maana kubwa sana kwetu. Kuanzia sasa naweza kusema kwamba Kisauti yupo kiganjani kwetu, hana ujanja, lazima atoe tunachokitaka. Na nikuhakikishie tu atakuja hapa anatambaa, analia tena kama kitoto kichanga, nye, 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 kwa sababu tumemshika pabaya. Nguvu lazima atoe.
Sawa mtaalamu, yaani lazima tuhakikishe tunazipata nguvu za Kisauti, kwa sababu amekuwa akizitumia vibaya kwa ajili ya kututesa na kutunyanyasa sisi.
Mwadawa, sihitaji kuzungumza sana, maana imefika mahali mnanichosha, na mimi kama binadamu nimefika kikomo. Nenda kamwambie Makofi amwachie Cheupe mara moja kabla sijavaa sura ya kazi, maana tilipu hii sitokuwa nasalia mtume.
Unanichekesha kweli. Hivi umekuja kunipigia makelele nyumbani kwangu eh? Aya, kwa nguvu gani ulizokuwa nazo? Yaani sasa hivi ni mweupe, huna chochote kama ulikuwa hujui. Na ungekuwa na nguvu, si ungeenda kumfuata Cheupe alipo mwenyewe. Aya, umekuja nyumbani kwangu kufanya nini? Yaani kwa sasa hivi hata ufanyaje kazi bure. Huna lolote.
Eti eh? Nakupigia kelele. Nakupigia kelele mimi, si ndio? Mwadawa, sichekeshi na wala sitanii, kwa hili niko serious. Tilipu hii nitamvunja mtu kiuno, na si kumvunja tu mtu kiuno, bali nitamuua kabisa.
Na bado eti unanitishia. Utanifanya chochote? Nifanye. Nipo hapa nakusubiri, nifanye unachokitaka. Unaleta mbwembwe au? Fanya unachokitaka.
Eti unaona nakutania? Sasa nimegundua wewe, nikiendelea kukaa kimya utakuja unichome kidole machoni. Sasa ngoja nikufundishe adabu ili ukamsimulia na wewe mjinga mwenzio. Na baada ya hapo nitamfuata huko huko. Sasa naona kaniweza. Pumba.
Kisauti, kwa umekusudia kunivunja kiuno, si ndio?
Mariam. Lakini hakuwa wewe, alikuwa ni Mwadawa.
Umefanya makusudi. Nakwambia kabisa mimi sio Mwadawa, nikazania Mwadawa, Mwadawa, Mwadawa na sasa ulivyoniumiza.
Basi Mariam, nitakuwa tu nimechanganyikiwa. Nisamee.
Achana na mimi bwana.
Mwadawa, nimekuita hapa kukupa taarifa kwamba Kisauti anakuwinda sana, anakutafuta mno, na hivi navyozungumza amekuja mpaka nyumbani kwako. Lakini bahati nzuri nilifanikiwa kumtengenezea kini macho, kwa hiyo akawa hajakupata. Hivyo sasa inapaswa ukawa ukijua kwamba unatafutwa kwa udi na uvumba.
Sawa mganga Makofi. Sasa mimi nafanyaje? Kama unavyojua, sina nguvu za kupambana na Kisauti. Na kutegemea wewe mganga. Naomba unilinde. Naomba unilinde sana. Kama hivyo unavyosema, amekuja mpaka nyumbani, lakini mimi sijamuona. Na kama Kisauti ameamua kunifuatilia, maisha yangu yanahesabika. Naomba unisaidie mganga.
Mwadawa, mimi nishajitolea kuwasaidia. Sasa nikuahidi kitu, nitakulinda kwa nguvu zangu zote. Nitakulinda kwa wivu mkubwa sana. Siwezi kuruhusu Kisauti wasogelee. Na kwa maana hiyo nataka nikutengenezee kinga. Hii kinga mpya itazidi kukuimarisha, kukupa nguvu zaidi. Lakini utaratibu wa hii kinga ni ule ule. Nikimaliza kutengeneza unaenda mpaka nyumbani moja kwa moja. Ukifika nyumbani hakuna kuzurura zurura. Sawa?
Sawa mganga Makofi, mimi nimekuelewa. Nitafanya kama unavyoagiza. Kikubwa naomba msaada wako.
Sasa Jiandae kwa ajili ya kupatiwa kinga mpya.
Bwana mdogo, nimekuletea taarifa kutoka kwa brigedia wetu Kamanda Mganga Makofi. Ametoa saa 24 kuanzia sasa hivi. Wewe umefanya kama alivyokuambia. Ukishindwa kufanya hivyo, maana yake atafanya kile ambacho kiko kwenye kichwa chake. Kwa hiyo ni jukumu lako sasa kuamua kama utaamua kumpa kile anachokitaka au achukue kwa nguvu. Hayo yote nakuachia wewe, lakini saa 24 tunaanza kuzihesabu sasa hivi. Fanya maamuzi sahihi ili maisha mengine yaendelee.
Sele, kumbe wewe punguani eti? Yaani kiufupi, wewe na huyo mganga Makofi nyinyi ni mapunguani na hamna akili kabisa. Iko hivi, mnachokitaka hakiwezi kuwa, na nenda kampelekee taarifa. Alafu Sele, wewe ni binadamu wa aina gani Sele? Sele, sijui niongee nifike wapi, yani mfika mahali Sele, yani nimekuchoka, yani natamani, yani sijui hata niende wapi nikae mbali kabisa na wewe. Kwa nini Sele? Nakusaidia, unarudia, nakusaidia, unarudia kile kile. Unanitaka nini wewe? Eh? Alafu hauoni hata aibu. Cheupe ni mke wako, hata kama mmetalikiana, lakini hiyo sio sababu. Tunaweza tukawaweka chini, tukaongea na mambo yakaisha na mkarudi kuwa kama zamani, ndoa yenu ikarudi kuwa na amani na furaha. Lakini unakuja hapo unaniongelea pumba kabisa zisizoeleweka. Wewe Sele, usinitafute la rohoni ujue.
Mimi sijaja hapa kuzungumza mambo mengi. Nafikiri nimeshatoa taarifa yangu, umeipokea. Kazi ni kwako sasa kufanya maamuzi. Chakata kisha fikia hitimisho. Ila ukweli ni kwamba Mganga Makofi yuko serious sana, anataka kufanya vile ambavyo yeye amekuagiza. Ukienda kinyume yatakukuta makubwa sana. Amua ili maisha mengine yaendelee.
Sele, wewe taila. Tena nakwambia kabisa wewe ni taila. Nimeshasema mnachokitaka kiwezi kuwezekana na siwezi kutoa, maana sio haki yenu na haiwezi kuwa haki yenu mpaka umri kiama. Unanifahamu? Alafu wewe nimegundua nikiendelea kukusikiliza utanipanda kichwani, mwisho wa siku utaanza kunigonga makonzi. Ko, ko. Sasa ngoja nikufundishe adabu ili siku nyingine ushike adabu. Haiwezekani unakuja yani unanitambia kusema kwamba unaniweza sana. Eti